Harufu mbaya mdomoni yazidi kuangamiza ndoa.
Ni hawapigi miswaki.
Harufu mbaya mdomoni yazidi kuangamiza ndoa.
No, no kubrush meno au inakuwaje?
Njoo, sogea hapa, sogea hapa. Sogea. Harufu yangu mbaya.
Nzuri ya kwangu.
Ya kwako nzuri. Tena,
We tusonge mbele, sitaki mimi. We tusonge mbele, sitaki.
Ana harufu mbaya au nzuri? Bwana, harufu mbaya janga, kuangamiza ndoa.
Hiyo imekaaje hiyo?
Kwa hiyo wewe kama una harufu mbaya mtoto wa kiume janga, mtoto wa kike kama una bad smile una harufu mbaya janga. Hii bwana, hii inasababisha pia kisukari. Naelewa vitu hivyo Inasababisha pia kisukari, mimba kuharibika.
Ay. Mama.
Hala haula, mimba kuharibika na harufu mbaya.
Mimba tena. Sasa hiyo kwa mtoto wa kike, mama.
Sasa hii inasababisha mimba kuharibika ukiwa na harufu mbaya mdomoni,
Jamani, baadhi ya watu mnakuja kumsumbua kwa ni Musa. Oh, mimba kumbe
kupoteza kumbukumbu.
ukiwa una harufu mbaya kwenye aya kushnei.
Na kumbukumbu inapotea. Kushi nei babuji. Nei nei, yani kumbukumbu inakuwa inapotea, unakuwa hamna kitu.
Kumbukumbu inakuwa dhaifu.
Lakini pia nakupa vitu. Kupoteza kumbukumbu na kushusha hadhi ya mtu kazini kweli.
Sahihi.
Mimi na jamaa wangu bwana, hii inatoka.
Tunawakimbia. Kwa wapi tunaye au?
Sitaji. Au zamani kumwambia bwana wakati unachukua karafuu na bigiji kidogo unatafuna tafuna.
Msaidie Geoffrey. Msaidie, msaidie.
Unatafuna tafuna.
Alafu hivi ngoja nikuulize swali. Kuna mtu unakutana naye ananuka pia vitunguu saumu mdomoni, pia si harufu mbaya?
Ndio.
Kuna watu wanakula vitunguu saumu basi mdomo wote.
Vitunguu saumu mwingine anakula kwa sababu ya ni tiba.
Lakini nafikia kisha maliza ni vyema akaswaki.
Lakini yes, na kama anakula mara kwa mara atakuwa na changamoto sasa huyo. Mimi ninavyofahamu vitunguu saumu ni tiba.
Yaani kuna watu wananuka vitunguu saumu.
Lakini pia inashusha hadhi ya mtu kazini.
Sahihi.
Mamilioni ya Watanzania wamo hatarini bila kujua.
Kumbe unaweza ukawa unanuka kinywa lakini hujui.
Hujui.
Sasa ukifanya Geoffrey, hujui ukifanya si unasikia hivi, si unasikia?
Unasema mbona mimba zinaharibika? Au afanye hivi, afanye ha, ha, habari ndiyo hiyo. Ha, ha, habari ndiyo hiyo. Ha, ha, habari ndiyo hiyo.
Inabidi tu tumtafute mtaalamu wa kinywa.
Mazee, unaona vitu hivyo? Ha, ha, habari ndiyo hiyo.
Kumbe kuna vitu unaweza ukachukulia ni issue ndogo lakini vina madhara makubwa.
Jamani, si mpige mswaki. Lakini kuna wengine wana changamoto hizo. Kesho tutakuja na tiba.
Tutaangalia tiba. Pia tutajitahidi kumtafuta mtaalamu wa afya ya kinywa aweze kutuambia.
Tutawajuza kufahamu tiba. Labda tiba ni nini. Lakini sasa hapa nikinukuu Dr. Baraza Nzobo anasema mtu akikwambia ananuka mdomo mshukuru. Yaani Salma unanuka mdomo, unasema useme asante Kalunduka.
Usinitolee mfano.
Salma unanuka mdomo nishukuru.
Mimi sitaki mfano huo. Taja majina yako mengi, sio lazima Salma.
Salma, kwani Salma wewe?
Mimi sasa sitaki.
Salma si wako wengi?
Wewe taja. Kuna Happy Rinus.
Mtu akikwambia unanuka mdomo mshukuru. Ni tahadhari muhimu ya kuokoa dhidi ya madhara makubwa zaidi. Hakuna mtu anayeweza kumvumilia mwenza anayenuka mdomo. Kwa hiyo maana yake wewe ukiwa faraga kuna baadhi ya vitu upati.
Hakuna. Na nitasikitika kama una mwenza wako ana hiyo changamoto afu ukaogopa kumwambia.
Ndio.
Usiogope, mwambie.
Kwa mantiki hiyo Salma, ukiwa faraga kuna vitu kumbe mtu hawezi kumhudumia.
Huwezi kupata kama mtu na kumbe mwanamume unapambana mkiwa apate ujauzito, mimba zinaharibika, kumbe kinywa. Aibu lakini. Alafu mimi nashangaa. Sema ndio hivyo, tutatafuta wataalamu wa afya tuambie ni kwamba hawapigi miswaki au ni maradhi ambayo hata mtu akipiga mswaki inatokea.
Kuna mengine unapiga mswaki lakini bado na bad smile.
Kweli? Yaani ile smell inayotoka ambayo mtu ana jamani, Mungu tu atusaidie.
Mtu anafanya ya mwisho.
We nawe hebu naomba uniache.